Kama tulivyoambia, hii ni new update ya Fresh TV mtaa kwa mtaa bwana, na kikubwa ambacho sisi kwenye session hii tunakusanya mawazo ya wananchi mbalimbali ambao wanajishughulisha kwenye kazi mbalimbali, kama tulivyoanza jana na soko kuu la Tegeta pale kwa Ndevu, na tulizungumza na watu wengi, tukaenda machinjioni, na leo bwana tunarudi na wafanyabiashara. Huyu ni mama ntilie ambaye anajishughulisha kwenye kupata kipato chake kwenye kuuza chakula, na kikubwa ambacho tunataka tukicollect kwake bwana, anaionaje biashara yake na changamoto zipi ambazo anakutana nazo kwa kipindi hiki. Tutaenda kumfahamu ni nani na tutaenda kuzungumza naye mengi kutoka hapa kwenye kazi yake. Habari yako?
Salama mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Mama G.
Mama G. Mama G bwana, leo tumekutembelea bwana watu wa Fresh TV. Tunataka tufahamu shughuli yako ya chakula unaifanya mama ntilie. Unaionaje sasa hivi?
Sasa hivi biashara ni mbaya. Biashara ngumu kwa kweli. Kwa ndo hivyo tunaenda nayo hivyo hivyo.
Biashara ni ngumu. Unahisi kwa nini biashara sasa hivi imekuwa ni ngumu?
Sielewi kutokana na maisha au nini, sijajua bado.
Maisha yamefanyaje?
Inawezekana ikawa labda magumu au vipi. Changamoto ndio hiyo, yani biashara ni ngumu.
Sawa, tuzungumzie sasa kwa miaka ambayo labda ulikuwa unafanya biashara hapo nyuma na sasa hivi. Unahisi mabadiliko yametokana na nini?
Yaani hata sielewi ni nini. Kwa sababu nyuma biashara ilikuwa nzuri na mambo yalikuwa mazuri kama kawaida, lakini sasa hivi
Ulikuwa unafanya hapa hapa au labda kulikuwa na sehemu nyingine
sehemu nyingine tofauti tofauti tu.
ulikuwa unafanya sehemu tofauti tofauti, na ulikuwa na kwa siku ulikuwa unaingiza kama kiasi gani?
Kwa siku unaweza kuingiza uongo 150,000, 70,000, 80,000 siku biashara ikiwa mbaya.
Lakini sasa hivi kipato kimeshuka kabisa.
Kipato kimeshuka sana yani. Yani mno kabisa, biashara ni mbaya.
Mwanzo ulikuwa unauza kama kilo ngapi hivi kwa siku?
Mwanzo unaweza kuuza kilo 7, 8, 9.
Sasa hivi
Sasa hivi unaweza ukapiga 3 mwanangu na bado zikakudodea.
kilo 3 bana za mchele, muda mwingine zinaweza zikalala kabisa.
Kudodea kabisa yani.
Okay, hebu tuzungumzie sasa, wewe una kilio gani kupitia mtaa wako, kwa sababu tunaona pia mtaa unaofanya kazi ni mtaa mkubwa, una watu wengi, labda kuna kero gani ambazo unaziona kupitia mtaa huu?
Mimi sioni hata kero. Sababu naona kero ni yani ni hela, pesa hakuna. Kila sehemu unakokwenda ukizungumzia mtu anakuambia pesa hakuna. Pesa hakuna. Kwa hiyo huwezi kumwambia tu mtu njoo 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 na wakati mtu mwenyewe na yeye anakuwa pesa hana. Kwa hiyo ni kilio kikubwa hapa ni pesa, mtu hana. Lakini kama pesa mtu angekuwa nayo, anaingia fresh na biashara inaenda fresh.
Kwa hiyo sasa hivi maisha yamebadilika, hela imepotea kabisa.
Hela imepotea hakuna.
Sasa kwa nini hivi maji hii pesa imepotea hivi?
Yaani hata hatuelewi, sijui ni kitu gani yani.
Okay,
Hapa tuulize serikali.
ulikuwa na wazo gani sasa labda na wewe la kutupatia sisi watu wa Fresh TV kwenye hii pesa hii?
Yaani sijui hata niwape wazo gani, maana hata sielewi. Sielewi hata cha kuongea. Maana kilio ni hicho hicho kwamba kila mtu anakuambia, kila mtu anakuambia pesa.
Sawa, kwa kila mtu.
Yaani kila mtu tatizo anakuambia pesa.
Okay, umeniambia una miaka mingi kidogo unafanya hii kazi na umeshawaajiri watu wangapi kwenye hii kazi yako?
Tangu nimeanza
Toka umeanza mpaka sasa hivi, yani umepitia hapa kwako?
watu wengi tu kama 5 hivi au 6.
Watu wengi wamepita hapa na wengine wamefanikiwa.
Kufanikiwa utafanikiwa nini kama wewe mwenyewe bosi hujafanikiwa?
Bosi mwenyewe uelewi.
Hujafanikiwa bosi uelewi, kibarua wako ataelewa nini? Kwa hiyo hamna cha kufanikiwa. Labda mafanikio ndo hayo, mtu akiona kama kapata nguo, kapata nini, analizika, lakini sio kusema mafanikio yale makubwa ambayo mtu anaweza akakutoa akakuamua katika maisha. Kwa sasa hivi hamna.
Kwa sasa hivi kinachopatikana ni cha kuweza tu
Riziki tu. Sasa hivi ni riziki. Ukishapata riziki ya kula na watoto wako basi unashukuru.
Sawa sawa. Bwana Mama Gift, kupitia Fresh TV bana anazungumzia kwenye swala zima la kipato. Kupitia kipato bwana, imekuwa kidogo changamoto. Watu wengi wanalalamika, nadhani huyu si mtu wa kwanza anazungumza kwenye swala hilo hilo kwamba hali ya uchumi sasa hivi imebadilika sana. Kwa nini? Mimi na wewe hatufahamu. Kupitia Fresh TV bana bado tunazungumza na Mama Gift tukiweza kufahamu mengi, lakini usisahau kudondosha comment yako kwenye hiki ambacho Mama Gift anakizungumza hapa. Unaweza ukatuambia na wewe wazo lako liko vipi na uko wapi, tuweze kukufata hapo ulipo. Sisi tutakuletea interview hii na ya kwako pia. Mama Gift, tunaona sasa hivi kwenye upande wa mzima wa uwezeshaji kwenye mikopo ya kina mama umekuwa mkubwa. Wewe kama mfanyabiashara ushawahi kwenda labda kufanya hilo taratibu
Taratibu nafanya, mikopo nachukua, lakini bado kurejeshaji inakuwa ni mgumu.
kwa sababu ya hali ya uchumi?
Kwa sababu hali ya uchumi. Unaweza ukachukua hela ya mtu na bado ikakukosti kwenye kurudisha. Lakini kuchukua mikopo ipo, unakuta unakopa, lakini sasa ndio hivyo biashara ngumu kama hivyo, unairejeshaje mikopo ya watu? Ndio hivyo mwisho wa siku unaweza ukaja ukachukuliwa vitu ndani.
Unachukua mikopo ya serikali au unachukua mikopo gani?
Mikopo ya kawaida taasisi.
Kwenye zile grupu za kina mama wewe haupo?
Kwenye kwa kina mama sipo.
Okay.
Maoni yako basi ya kutuambia au kuambia Watanzania kwenye hali hii unayotuambia ni hali ngumu, ulikuwa unataka kutupa maoni gani?
Yaani jamani, hali ni ngumu. Maoni yangu, yani watu tupambane. Tupambane hasa hasa wanawake, tujitahidi kupambana. Kwa sababu hali imeshakuwa ngumu, ishakuwa tete. Sio kwa mwanaume, sio kwa mwanamke. Maana unaweza ukashangaa saa nyingine unarudi nyumbani mume wako shilingi 10 hana, unafanyaje? Lakini sasa kama utakuwa ni unajituma hata shilingi 200 umepata, basi unaweza kumsaidia mwenzio maisha yakaenda.
Sawa. Hayo yalikuwa ni maoni ya Mama Gift bwana kutoka hapa mgawani kwake. Anajishughulisha na vyakula, anapika vyakula na kikubwa ambacho anachokipata ni riziki yake, lakini amezungumza sasa hivi hali ya uchumi imekuwa ngumu, hata biashara pia ni ngumu kabisa, yani haelewi elewi. Kwa hiyo kupitia Fresh TV bwana tumeleta maoni yake kutoka hapa mgawani kwake. Kama una kitu chochote pia unaweza ukashare naye bwana. Bwana Mama Gift, mimi naona nikuunge mkono, nikusupport hata 500,000. Unaweza pia ukadondosha hapo comment yako ukamwambia Mama Gift si tukarudi naye. Lakini mimi kushauri tu usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV ili uweze kupata habari kama hizi zinazoendelea. Na kama unataka tukufikie hapo mtaani kwako, dondosha namba ya simu na message hapo, tuambie uko wapi, sisi tutakufuata popote ulipo na tutachukua maoni yako na kero yako ambayo inakusumbua hapo mtaani kwako.